Julisha hapa. Mimi nitaomba tusome Amos 3:7 alafu nitaendelea hapo. Amos sura ya 3 mstari wa 7. Amos sura ya 3 na mstari wa 7. Maneno ya Mungu yaliye hai anasema, sio Biblia yako iko wapi? Hapa. Wewe nenda tu. Unakwendaje kazini afu unasahau silaha yako? Bwana Yesu asifiwe. Amos 3. Nimeshafungua mimi tayari nilikuwa nasubiri ufungue ili nisome kitu tofauti na wewe. Amos sura ya 3 mstari wa 7. Naomba nisome. Hakika Bwana Mungu Jehova hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Maana yake ni kusema amin. That's truth. Mungu hawezi kufanya jambo lolote asipowashirikisha watumishi wake. Mungu amesema nami sana kuanzia miaka michache iliyopita, lakini mwaka huu amenibana sana niseme. Hata nilipofika hapa nikaamua niseme, na ninakuruhusu kama una mahali pa kuandika ujumbe huu uandike, afu uache kwenye moyo wako, yatakapotokea usishangae. Si kama la kwangu hakuna kitakachotokea, lakini kama imetoka kwa Mungu nayemtumikia atafanya. Hili linahusu taifa letu la Tanzania. Tangu kuwekwa misingi mwa nchi hii, hakuna jambo litakalotokea mwaka huu kama miaka yote tangu kupatikana kwa nchi hii inaitwa Tanzania litakalotokea ndani ya nchi hii. Kuna majonzi, kuna mabadiliko makubwa ambayo Kristo Yesu na Mungu Baba anaenda kufanya. Maana nimeambiwa niseme. Niko kukwepa nisiseme, lakini naambiwa sema. Sio kwamba Mungu hana watu wake, anao wengi tu, na wengine wanaweza kana ni mashuhuri kuliko mimi, lakini mimi wanaongea mara chache sana ninapoambiwa niseme. Kikubwa, kuna watu wanafunga na kuomba, kuna watu wanakesha, lakini naomba na wewe usiache kuomba. Usiongee kama wanavyoongea huko mitaani. Usijibizane kama wanavyojibizana huko mitaani. Mimi nimeambiwa niseme tu, lakini vingine siwezi kusema, ni vigumu sana. Lakini nimesema tu kwa katika hilo fumbo. Mwaka jana, mwaka juzi nilikuwa naoneshwa damu. Damu ya wanadamu. Miaka kadhaa niliwahi kuonyeshwa nchi itatawaliwa na rais mwanamke. Nilizungumza kwenye jengo hili hili na watu wakaniona chizi.
Lakini kama unafuata vizuri siasa, na siasa ni damu na maji katika mwili wa mwanadamu, huwezi kukosa kuzungumza. Hatuombei hayo ambayo tunaonyeshwa yatokee, lakini Mungu anasema anaitembelea Tanzania, akuionya Tanzania, akuifundisha Tanzania. Baba au mzazi anayependa mtoto wake huwa akifanya makosa huwa anamfundisha, amwache apotee na anampa adhabu. Nafahamu ulimwengu kwa sehemu yangu, lakini hakuna nchi nzuri na kihali ya hewa, kiuchumi, na nchi iliyobarikiwa kama Tanzania yenye mifumo fulani mizuri ya kiutawala. Lakini pia ujue shetani hachezi mbali. Kama Yesu alikuwa na wanafunzi 12 na mmoja alikuwa shetani, Tanzania hatuwezi kukwepa hapo. Tuombe, tufunge, tukeshe. Shetani anatembea, anasumbua. Tunahitaji kuomba sana, tunahitaji kuwa tulivu sana. Ni kushauri tu kwamba usiwe unaongea kama hayo unayosikia huko mtaani. Ukiweza kunyamaza kimya, wakati mwingine nyamaza. Tumia maandiko na kuomba. Ukisikia mabaya tubu na kumwambia Mungu asifanye ili apunguze angalau. Hii sio kisiwa. Nchi zingine zote duniani zimepitia mambo fulani. Na kwa nini nitoke sema lazima nifanye ili wajue mimi ni Mungu, ili wajue ni Mungu, na ndiye anayeruhusu fulani kuwapo na kumuondoa anapotaka yeye. Kundi fulani kuwepo hapo na kundi fulani kuliondoa, ni yeye, sio nguvu za mwili kama watu wanavyofikiri au maneno midomoni mwetu. Kuna mahali anasema farasi asaidii, hizo zingine afanye hivi, ukisoma vizuri Biblia. Kabisa Mungu mimi kama mdogo nisemeje? Akasema nimekwambia zungumza kwenye hiyo madhabahu niliyokupa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa pamoja tutasaidiana kusoma kitabu cha Wafalme wa Pili. Mimi nitaanza mistari mitatu, kuna mistari kama 25. Tutasoma hiyo, tutakapomaliza nitawaambia tena kama kuna kitu cha kuambia. Alafu tahadhari yangu nyingine kwa ninyi ambao mmesema mmeokoka kuliko Yesu, ambao hamtaki kusikiza habari za dunia zinapokwenda, hasa kina mama na waliookoka, mbadilike sasa. Kabla hujatoka nyumbani kwako usikilize habari inasema nini, na ukirudi pia usikilize kabla hujalala kuna nini kinaendelea huko nje. Sijui inasema hivi. Watanzania wanaweza kuweka, wanaweza ndani ya kuweka akiba ya mkaa, wasiweke akiba ya chakula ndani. Sasa hivi watu wamepita huko nje, nimekuta wanakesha wanaangalia mpira inaitwa Yanga Day. Iliyopita ilikuwa Simba Day. 7 walikufa kule Moshi walipotoka kwenda kuangalia mpira kwenye TV. Wameacha nyumbani kwao kuna TV, wakaenda kusanyika Moshi mjini, wanarudi wamekufa. Sadaka ya damu ya watu. Sasa leo sijui watakufa ngapi, sisemi sana. Sio kama unajua mtu anasema kwa nini unatabiria kufa, utabiri uzima. Walokole wanapenda kuambiwa mambo mazuri tu, lakini mabaya hawataki. Mabaya wa nini hawataki kuambiwa? Unatabiria tu mabaya, mabaya, kufa, kufa, utakufa wewe mwaka huu. Mungu akitaka inakuwa, lakini sio kwa maneno ya kinywa chako. Tulikuwa tunaenda kule Kivule, kule Chanika, tukiwa maeneo ya kabla tujafika maeneo, kabla tuondoka ofisini, niliwaambia wasaidizi wangu wa kazi, timu tulioenda naye, nikamwambia pamoja kwamba tuna gari lakini tujitahidi kwenda kwa wakati zaidi. Kama tunaambiwa kwenda mahali saa 3, tuondoke nyuma ya saa 3, yani saa 1 au saa 2. Hata kama gari letu ni zima sana, linaweza ikatokea tatizo njiani, kuna traffic jam, kuna kukamatwa na kuzuiwa na polisi, misafara hapa na pale. Lakini hawakunielewa. Tunafika maeneo fulani, traffic atupiga mkono. Na mimi nilikuwa naendesha gari.
Alikuwa mwanamke mtu mzima hivi. Akamwambia naomba leseni yako, nikampa. Sikumpa tu leseni, nikampa leseni na kitambulisho changu, moja wapo ya vitambulisho vyangu vya kazi. Nilimpa viwili tu, sikumpa vyote, kuna vingine nilimpa cha mimi ni nani, alafu na leseni. Akaniambia gari yako haina bima, nikamwambia angalia vizuri. Akaangalia, akakuta hatudaiwi hata shilingi, bima iko full. Akasema sijui tena unajua mambo ya mtandao na nini, akaanza kujiumauma pale. Akaendelea na safari yako. Karudishia leseni yangu, karudishia na kitambulisho changu ambacho, lakini pia sio kwa ajili ya kitambulisho tu, leseni ilikuwepo na inaniruhusu kuendesha gari, lakini pia sidaiwi. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia, niliwaambia tena, naona unaona nilichoambia, tumeshapoteza dakika zingine hapa. Kama tungetoka mapema zaidi tungekwenda kwa wakati tunakotakiwa twende. Na hili ninalozungumza hapa ni la taifa. Tuanze kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya anza, nitasoma sura 3, alafu kila ambaye anajua kusoma huko ndani atasoma sura moja moja, alafu baadaye tutakwenda kwenye kingine. Ukitaka kujua kanisa au mtumishi wa kweli wa Mungu, formula moja. Kila siku kuna mabadiliko. Ule usiku kuna mwezi ulikamatwa, watu wakawa wanashangaa. Binti yetu aleta akaniuliza, baba, mbona mwezi uko vile? Kaambia umekamatwa. Kaambia sio tarehe zake za kukamatwa hizi. Yeye msomi ananiambia mimi sio wakati wake wa kukamatwa. Mimi nikamwambia umekamatwa ule mwezi. Kwenye dini wanaoamini mwezi wakaingia kwenye maombi yao, dua zao wakiomba. Kama mlifuatilia, Waislamu walikuwa kwenye maombi dua sana usiku ule. Baadaye wakakuta kumbe ni kweli kupatwa kwa mwezi. Na kesho yake kama sikosei ilinyesha mvua, kwa sababu mfumo wa hali ya hewa ulibadilishwa na ile hali. Na nilipoona mbala mwezi sio, akaniambia waambie watu wangu ili neno nitakalo kuambia. Nikaambia kuna tanzia na huzuni na msiba utatokea ndani ya taifa la Tanzania kabla mwaka hujaisha, itakalotikisa dunia na taifa zima. Na kuna watu watashangaa. Sasa usiseme mimi ni nabii, sijui mtume, sijui vipi. Mimi ninachozungumza nimesikia mtumishi wa Bwana. Hakuna mtu ameninong'oneza ila Bwana. Kujiandae. Kitakachotokea useme kuambiwa ulijiandaa, mimi sijui. Mimi mwenyewe mimi niko tayari. Najua kila kitakachotokea. Pengine ni vigumu sana, lakini nimesema tu kwa ufupi, ni vigumu kweli. Macho yatakataa kuona, masikio yatakataa kusikia. Kitabu cha pili cha Wafalme. Ikawa baada ya kufa kwake Ahabu, Moabu wakawaasi Israel. Kabla unanisikia au unaniombea au unaliombea taifa? Bwana akutie nguvu. Ikawa baada ya kufa kwake Ahabu, Moabu wakawaasi Israeli. Tunachia kwa ninarudia hapo. Tafakari. Wakaasi Israel. Israel inawakilisha watu wa Mungu aliye hai. Israel inawakilisha nini kwenye taifa letu? Hiyo fanya homework yako. Na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake orofani katika Samaria, akaugua. Akatuma wajumbe akawaambia, enendeni mkaulize kwa Baal-Zebubu, mungu wa Ekroni, kwamba nitapona ugonjwa huu.
Lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya Mtishbi, ondoka uende ukaonane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria, ukawaambie, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Baal Zebub mungu wa Ekron? Tukio linalofanana na hili litatokea. Je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Baal Zebub mungu wa Ekron? Basi sasa Bwana asema hivi, hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Eliya akaondoka. Tumeshindana ile wapeleka peleka hapa, amechangamka. Sasa mnaomba, mnapokea maono, ujumbe utawapita. Wale wajumbe wakarudi na mfalme akamwambia, mbona mmerudi? Wakamwambia, mtu alitokea akaonana nasi akatuambia, enendeni rudini kwa mfalme yule aliyewatuma, mkamwambie Bwana asema hivi, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Baal Zebub mungu wa Ekron? Basi kwa ajili ya hayo hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Akamwambia, je, mtu yule aliyetokea akaonana nanyi akawaambia maneno hayo alikuwa mtu wa namna gani? Wakamwambia, alikuwa amevaa vazi la manyoya, tena amejifunga shuka ya ngozi kiunoni mwake. Naye akasema, ndiye yule Eliya Mtishbi. Wafalme wanaojua watumishi wa Mungu wa kweli na feki wanawajua. Ndipo mfalme akatuma akida wa askari 50 pamoja na 50 wake wamwendee Eliya. Wangapi hao? 100, sio? Si ndio Edison? Mwezi la saba jana, au sio? 50 jumlisha 50 ngapi? 100. Akamwendea, na tazama ameketi juu ya kilima, akamwambia, ewe mtu wa Mungu. Namwambiaje? Ewe mtu wa Mungu, mfalme asema shuka. Eliya akamwambia yule akida wa 50, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni ukuteketeze wewe na 50 wako. Moto ukashuka ukamteketeza yeye na 50 wake. Itatokea. Kwa nini? Huyu mfalme alimdharau mtumishi wa Mungu, akamtumia jeshi likabiliana naye, na Eliya akajua nafasi alionayo na kibali alichonacho. Hata leo watu wa mfano wa Eliya wapo, watumishi wa mfano wa Eliya wapo, hawapigi kelele yao. Akatuma tena akida wa 50 mwingine pamoja na 50 wake, 200 hiyo, 100 nyingine hiyo, wamwendee. Akajibu akamwambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme asema shuka upesi.
Unajua alikuwa wapi? Anamwambia shuka upesi. Eliya akajibu akamwambia, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni ukuteketeze wewe na 50 wako. Moto wa Mungu ukashuka kutoka mbinguni ukamteketeza yeye na 50 wake. California Marekani, Los Angeles Marekani, tulishuhudia moto ukishuka na kuteketeza kiburi cha wale wana celebrate watu ambao ni mashuhuri kule Marekani, wakizani utajiri wao na nguvu zao ndio zinawafanya waishi kwenye dunia. Kiburi chao. Mungu akashusha moto ambao uliwasumbua sana, ukaunguza vile walivyokuwa wanavitegemea, ukawacha sehemu kubwa wakiwa hai, ili kuwaonesha kwamba yuko Mungu. Sehemu zingine misalaba ilibaki, sehemu zingine nyumba za Kikristo bado zilibaki, sehemu zingine Biblia hazikuungua. Ule unaitwa moto ambao wanasayansi wajaribu kutafuta ulisababishwa na hiki, ulikasababishwa na kile, maneno maneno mengi tu. Moto wa Mungu ukishuka, hakuna fire brigade itakaweza kuzima. Hakuna kikosi cha kuokoa watu kwenye mawe kinaweza kuokoa. Kiburi ni kibaya. Tena akatuma akida wa 50 watatu pamoja na 50 wake. Yule akida wa 50 watatu akapanda akaenda akapiga magoti mbele ya Eliya, akamsihi sana, akamwambia, ewe mtu wa Mungu, nakusihi roho yangu na roho za hao wako za watumishi wako hawa 50 ziwe na thamani machoni pako. Huyu kwanza, huyu watatu akaenda kwa heshima zote, akajua hii kifaa, huyu mtumishi si wa kawaida. Akamwambia tena, na hawa ni wa kwako, akaomba na rehema na msamaha, akaomba na toba ili asamehewe. Lakini kama unafuatilia vizuri na mimi maandiko haya, hebu tuangalie vizuri. Hapa kuna Elia aliongea hapa eh? Jamani ambao mmelala mtanisimulia baadaye, mlikuwa uwanja wa Taifa kuangalia Yanga na Bandari hao. Maana mnaweza kushangilia goli saa hizi wakati hatupo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sio mchungaji mshamba, niko makini pamoja na hivyo vitu navijua vinavyoendelea huko duniani. Bwana Yesu asifiwe, niko update. Ila sina muda wa kufuatilia hivyo vitu. Yaani nipoteze muda wangu, nasikia tu kuna hiki, kuna hiki na hiki. Narudia tena. Yule akida wa 50 watatu akapanda akaenda akapiga magoti mbele ya nani? Ya Eliya, akamsihi sana akamwambia, e mtu wa Mungu, na kusihi roho yangu na roho za hao za watumishi wako hao 50 ziwe na thamani machoni pako. Tunaona hapa Eliya aliongea kitu. No, si unaona? Mstari wa 14. Tazama moto ulishuka kutoka mbinguni ukawateketeza wale akida wa 50 wawili wa kwanza pamoja na wa 50 wao. Laiti sasa roho yangu iwe na thamani machoni pako. Imetokea nini? Moto ukafanyaje? Bila oda ya nani? Ya Eliya hapo ujue. Si kama niko sawa, hebu turudie tena. Tazama moto ukashuka kutoka mbinguni. Wakati yule nani mjumbe wa mfalme anaomba rehema ili wasiuawe na yeye asiuawe. Anamaliza kuomba rehema, moto unashuka wenyewe automatic kutoka juu mbinguni. Si ndio ilivyoandikwa hapa? Tazama moto ukashuka kutoka mbinguni ukawateketeza wale akida wa 50 wawili wa kwanza pamoja na 50 wao. Laiti sasa roho yangu iwe na thamani machoni pako. Malaika wa Bwana akamwambia Eliya, shuka pamoja naye, usimwogope. Akaondoka akashuka pamoja naye hata kwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Akashuka akaenda pamoja na nani? Na malaika. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Akaondoka akashuka pamoja naye hata kwa mfalme. Akamwambia, Bwana asema hivi, kwa kuwa umetuma wajumbe waulize kwa Beelzebul mungu wa Ekron, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israel uulize neno lake? Kwa hiyo hutashuka katika kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Basi akafa sawasawa na neno la Bwana alilolinena Eliya. Na Yoram Alianza kutawala mahali pake katika mwaka wa pili wa Yoramu mwana wa Yehoshafati mfalme wa Yuda, kwa kuwa yeye hakuwa na mwana. Mambo yote yaliyosalia yaliyofanywa na Ahazia, je, hayakuandikwa katika kitabu cha tarehe cha wafalme wa Israeli? Utisho ambao tuliona Eliya Mungu akimtumia hata leo upo. Upo katika kila taifa, uko katika kila taifa, upo katika kila bara, Amerika ya Kati, Amerika ya Kusini, Ulaya, Asia, Australia, Afrika hii tuliopo. Ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo kisulisuli, Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha msaidizi wake. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Bethel. Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Bethel. Basi wana wa manabii waliokuwako Betheli wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamwondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akasema, naam, najua, nyamazeni. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Nao wakafika Yeriko. Basi wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakamkaribia Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akajibu, naam, najua, nyamazeni. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordan. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Wakaendelea mbele wote wawili. Basi watu 50 wa wale wana wa manabii wakaenda wakasimama kuwakabili kwa mbali, na hao wawili wakasimama karibu na Jordan. Eliya akalitoa vazi lake la juu, akalikunja, akayapiga maji, yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu. Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, nakuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, la hukuniona hulipati. Ikawa alipokuwa akiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto. Gari la nini? La moto na farasi wa moto, likawatenga wale wawili, na Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Na Elisha akaona akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Asimwone tena kabisa. Akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili. Kisha akaliokota lile vazi la Eliya lilomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Jordan. Hapakuwa na boti, hapakuwa na ngalawa, hapakuwa na mtumbwi, hapakuwa na meli, hapakuwa na pantoni. Akalitoa lile vazi la Eliya lililokuwa lilomwangukia, wala daraja. Akayapiga maji akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku. Elisha akavuka. Na hao wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakimkabili, walipomwona walisema, roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha. Wakaja kuona naye, wakainama kifudifudi mbele yake, wakamwambia, angalia, wako hapa pamoja nasi watumishi wako watu 50 walio hodari, waende ngoja nicheke kwa waende, twakuomba mtafute. Ngoja kwanza nirudie tena hapa. Na hao wana wa nabii waliokuwako Yeriko wakimkabili, walipomwona walisema, roho ya Eliya inakaa juu ya nani? Elisha.
Wakaja kuona naye, wakainama kifudifudi mbele yake kumsujudia. Wakamwambia, angalia, wako hapa pamoja nasi watumishi wako watu 50 walio hodari, waende kutokuomba wamtafute bwana wako, isiyo labda roho ya Bwana imemtwaa na kumtupa juu ya mlima mmoja au katika bonde moja. Akasema, msiwatume. Wakamsisitiza hata akaona haya, akasema, haya, watumeni. Basi wakatuma watu 50, nao wakatafuta siku 3 wasimwone. Wakamrudie alipokuwa anakawia Yeriko. Akamwambia, je, mimi sikuambia msiende? Nisikilize, kuna manabii, wana wa manabii, watumishi wa Mungu ambao wao walionyeshwa kabisa kwamba, walijulishwa kwamba Elia ataondoka, lakini na wameona ameshaondolewa, wameshasikia kwamba ameshaondolewa, bado hawataki kuamini. Siku 3 wanatuma watu kwenda kutafuta kwenye mlima, labda atakuwa amedondoka.
Na huku wanaona roho ya Elia iko juu ya Elia.
Sijui wana shida gani. Unajua mpaka leo hivi tuko hapa, kuna watu bado wanabishana na watumishi wa Mungu, wasijue huyu ni mtumishi wa kweli wa Mungu. Wanaona kila kitu Mungu anafanya kupitia huyo mtu, bado huko pembeni wanasema anatumia hii, anatumia kile. Wako wanatumia vitu vyao vya kishetani. Lakini mtumishi wa kweli utamfahamu tu, utafahamu tu, utafahamu tu. Sio mimi nini makelele mimi. Unaona? Tunaona. Sasa kwa hiyo ina maana kwamba kuna watu wanaweza wakaonyeshwa na wakaona vitu, lakini bado wakawa ni watoto tu kiroho na kila kitu. Tofauti, kuna wengine wana roho za utambuzi. Na sasa hivi wako wengi sana. Hapo nisikae sana. Anasema, je, mimi sikwambie msiende? Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri. Ni nini? Ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Nchi nadhani ni mapooza. Akasema, nileteni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi huko ndani. Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alolinena. Hata leo inawezekana. Hata sasa inawezekana. Lakini ukirudia chumvi mara mbili mara tatu, mganga wa kienyeji tu wewe. Elisha alitumika kuiponya eneo la ule mji. Kama ulinifuatiza mwanzo, nimesema hakuna nchi nzuri kama hii Tanzania, yenye rasilimali ambazo ni nyingi, hata kama wataiba kiasi gani hawawezi kuzimaliza. Hata kama watafanya dhuluma namna gani hawawezi kuzimaliza. Sasa wataishia kufa na kuzikwa, alafu bado wengine wataendelea kuzitumia. Mungu atamuinua Elisha wake ili kuiponya Tanzania, na yupo. Akakwea kutoka huko mpaka Betheli, naye alipokuwa akienda njiani, wakatokea vijana katika mji wakamfanyia mzaha. Wakamwambia, paa mwenye upaa, paa wewe mwenye upaa. Elisha alikuwa na kipara, hakuwa na nywele kichwani, ndio maana ya upaa. Hakuwa kabisa. Sio za kunyoa kama mnavyonyoa sasa hivi vijana, kufanya kunyoa vipara, mnanyoa eti mnasema unga, si mnanyoa, si mnasema kioo, si mnasema nini, majina mengi tu. Yeye alizaliwa nywele zake hakuna, kuna umri hakuwa na nywele kabisa kichwani kwake. Kwa alivyokuwa anapita hivi wakawa wanamtania watoto. Alafu angalia hapa idadi ya watoto wenyewe. Akatazama nyuma akaona, akawalaani kwa jina la Bwana. Sawa? Wakatoka dubu wawili wa kike mwituni. Dubu wawili wa kike mwituni. Msijua dubu wanaweza tukasema wakatoka simba wawili, lakini dubu na simba ni vitu tofauti. Unaona, wakawarua vijana 42 miongoni mwao. Ngapi?
Sasa fikiria ndio ulikuwa na mtoto wako ndio huyo mmoja. Naye alikuwa kwenye msafara. Au ulikuwa na hao wawili watatu wamelaluliwa, wameliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hivi wewe kutafakari kwenye mtaa mmoja au kwenye mji msiba wa watoto 42, alafu wanajua yule aliyefanya hivyo ni mtumishi wa Mungu fulani. Serikali ingempeleka wapi huyo mtu, gereza gani? Kwa nini umeua? Naye angeambia nipende ushahidi. Na sijui kama wangesubutu kwanza kumkamata. Wanamkamataje kwanza? Narudia. Poleni sana kwa sababu tena nawapa usingizi, sio Mungu. Akatoka huko akaenda mlima wa Karmeli, na toka huko akarudi mpaka Samaria. Hatuoni alikuja akachukuliwa hatua kwamba kwa sababu umeua watoto wa watu 42, sio yeye ameua, dubu ametoka wenyewe porini. Yeye akasema na walaani hao watoto. Alipomaliza kulaani, Mungu akafanyaje? Akafungua mifugo porini inaitwa, umeelewa nini? Dubu, ambao alikuwa wafugi Elisha. Dubu wa kike, na dubu wa kike ni wakali, na hata simba wa kike ni wakali, sio wa kiume. Wakachambua chambua wale, nafikiri pale walichokuja kukuta ni familia walikuta tu vipande vya nguo zao, wakajua huyu ni fulani, huyu ni fulani. Msiba, sio enda kuzika nini. 42. Let me tell you the truth, even now God can use a man like Elisha. Mungu anaweza kumtumia mtu kama huyo. Watu hawajakaa tu kwenye nafasi zao vizuri, kikaa inawezekana. 42. 1 2 3. Si utaenda kwa msiba nani wache wa nani? 50 na 42. Alafu unamwambia Elisha anaenda akatuzikia watu. Elisha haendi kuzika. Ndio kwanza tuone alienda kuzika, aliendelea na safari zake. Na ndio labda ndio mtumishi wa zamu wakati huo. Walijizikia wenyewe, maana tunaweza kusema mizoga yao, maana umejifia. Watoto 42 sio mchezo jamani. Kwa hiyo ni mji mzima eh? Msiba. Huku analia yeye mtoto wako huyu analia Kisambaa, ota tena mame. Huyo kwa analia huyu mimi Mchaga analia Kichaga, huyu kila kila analia huko mtaa. Huyu Kipare, huyu kabila gani? Yaani kila kabila ililia mtaa, watu 42. Akina mama wanalia wameshika vichwa, Wanyakyusa wakalia Kinyakyusa chao, wanajimwagia na mavumbi, wanajiweka gagaza. Alafu wanauliza nani, anasema Elisha. Hivyo wanaweza wakasema tutoke na mapanga yetu tukapambana. We. Anasema hata waliobaki nani amerudi? Fulani hajarudi. Ameliwa na yule. Nani hajarudi? Nani Sasa mimi nafikiri kwanza walipokuwa nasikia Elisha anapita walifungia watoto wao ndani. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema nyinyi acheni huyo mtumishi ana hatari. Msende mkamtanie tena alafu mkapotea na nyinyi mliobaki wawili watatu. Amkumbuki fulani na fulani alikufa siku ile. Alafu sikiza, ndio Mungu anakuambia nenda akapeleke injili Samaria, anakuja mtumishi Elisha atakuwa hapa akileta injili ya ukombozi, subutu yake. Wanaficha watoto wao na wenyewe watoki. Wajua next ni wao. Huyu bwana hana mchezo yani. Bwana Yesu asifiwe. Tunacheka kama rahisi. Sio kitu rahisi hicho. Wauza majeneza siku waliuza kweli 42 majeneza. Bwana Yesu asifiwe, amejipanga hivi. Sio ajali ya gari, ajali ya nini? Dubu. Wawili tu. Dubu wangapi? Wanapiga watoto 42, dubu wawili. Hiyo mashine nyingine. Hivi sijui, lakini kama tunatafakari vizuri, jaribu kujiuliza, dubu wawili wa kike wameweza kuua watoto 42. Sha. Alafu hapo kuna wengine walisepa, hao waliobaki walienda kutoa ushuhuda nyumbani, jamani wenzetu kule hawafai. Na huko na majeraha yao pengine. Na lazima watakuwa na kumbukumbu kwamba hii alama ya Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, hii sio Pentatuki, hadithi ya kutunga, ni halisi. Ni sio riwaya, ni kitu cha kweli kabisa kilitokea. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nazungumza hivi, nachozungumza hivi hata leo inaweza kutokea. Mungu anao akina Elisha wa leo, na utukufu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko ule. Kwa hiyo kuna wanaotisha kuliko wakati ule.
Ni kujitambua tu. Sura ya 3 nimalizie, alafu wengine endelee. Aha. Basi Yoram mwana wa Ahabu alianza kutawala juu ya Israeli huko Samaria katika mwaka wa 18 wa Yehoshafati mfalme wa Yuda, akatawala miaka 12. Akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, ila si kama baba yake na kama mama yake, maana akaiondoa ile nguzo ya Baali aliyoifanya baba yake. Pamoja na hayo alishikamana na dhambi za Yeroboamu mwana wa Nebati, ambazo kwa hizo aliwakosesha Israeli, wala hakuziacha. Basi Mesha mfalme wa Moabu alikuwa mfuga kondoo, naye alikuwa akimlipa mfalme wa Israeli sufu ya wana kondoo manyoya yale 100,000 na ya kondoo waume 100,000. Lakini ikawa Ahabu alipokufa mfalme wa Moabu akamwasi mfalme wa Israeli akatoka wakaenda. Wakati ule ule mfalme Yoram katika Samaria akawahesabu Israeli wote, akaenda akatuma kwa hapana hapa nabii wa Bwana ili tumuulize kwa yeye. Akajibu mtumishi mmoja wa mfalme wa Israeli akasema, yupo hapa Elisha mwana wa Shafati mwana wa Shafati aliyekuwa akimimina maji juu ya mikono ya Eliya. Mnaelewa hiyo? Akiwajibika. Yehoshafati akasema, neno la Bwana analo huyu. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati na mfalme wa Edom wakamshukia. Wao ndio walimfuata, sio yeye aliwaambia njooni. Umeona ilivyo tofauti? Tuishi Mungu atakuwa wafuatwe, sio wafuate wao. Si unaelewa? Ukienda kuwafuata hiyo njaa. Elisha akamwambia mfalme wa Israeli, nina nini mimi nawe? Uende kwa manabii wa babayo, yani manabii wa babako na manabii wa mamayo. Unaona alivyomjibu pale? Si walikuwepo manabii feki, yaani alikuwa anategemea kama nenda kwao. Mfalme wa Israeli akamwambia, la sivyo, kwa kuwa Bwana amewakutanisha hawa wafalme watatu awaue mkononi mwa Moabu. Elisha akasema, kama Bwana wa majeshi aishivyo, ambaye nimesimama mbele zake, kama singemwangalia uso wake Yehoshafati mfalme wa Yuda, singekutazama wala kuonana nawe. Ila sasa mlete mpiga kinanda. Ikawa mpiga kinanda alipopiga kinanda, mkono wa Bwana ukamjia juu yake, akasema, Bwana asema hivi, fanyeni bonde hili lijae mahandaki. Naona mahandaki yalianza wakati huo. Amen. Wanajua mambo ya medani ya vita. Kwa kuwa Bwana asema hivi, hamtaona upepo wala hamtaona mvua, ila bonde hilo litajaa maji, nanyi mtakunywa ninyi na ng'ombe zenu na wanyama wenu. Na jambo hili ni jepesi machoni pa Bwana. Pia atawatia Wamoabu mikononi mwenu, nanyi mtapiga kila mji wenye boma na kila mji ulio mzuri, na kila mti mwema mtaukata, na chemchemi zote za maji mtaziziba, na kila mahali palipo pema mtapaharibu kwa mawe. Ikawa asubuhi, wakati wa kutoa sadaka ya unga, tazama maji yakaja kwa njia ya Edom, hata nchi ikajaa maji. Basi Wamoabi wote waliposikia ya kuwa wafalme wao hao wamekwea ili kupigana nao, walijikusanya pamoja wote wawezao kuvaa silaha na wenye umri zaidi, wakasimama mpakani. Wakaamka asubuhi na mapema, na hilo jua likameta meta juu ya maji, na Wamoabi wakayaona yale maji yaliyoelekea kuwa ni mekundu kama damu. Wakasema, ndivyo damu hii, bila shaka hao wafalme wameharibika, wamepigana kila mtu na mwenzie. Basi sasa, enyi Wamoabi, nyara hizo. Basi hata walipokuja matuoni kwa Israeli, Waisraeli wakainuka wakawapiga Moabi hata wakakimbia mbele yao. Wakaendelea wakiwapigapiga Wamoabi hata kwao, wakaibomoa ile miji, wakatupa katika kila mahali palipo pema, kila mtu jiwe lake wakapajaza, wakaziziba chemchemi zote za maji, wakaikata miti yote iliyo mizuri, Mpaka katika Kiri Haresethi, na wakayasaza mawe yake, ila wenye komeo wakauzunguka wakaupiga. Naye mfalme wa Moabu alipoona ya kuwa ameshindwa vitani, alitoa pamoja naye watu 700 wenye kufuta panga, ili wapenye hata kwa mfalme wa Edom, wala hawakudiriki. Ndipo akamtwaa mwanawe wa kwanza. Sikiliza hapa, angalia hapa. Ndipo akamtwaa mwanawe wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahali pake, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Kukawa hasira kuu juu ya Israeli. Basi wakatoka kwake wakarudi kwenda nchi yao wenyewe. Tukio kama hili litatokea, jiandae. Bwana Yesu asifiwe. Imba mwamba wangu kwanza.
Wafalme wa Pili sura ya 4 kwa msaada wa Roho Mtakatifu kupitia jina la Yesu, amina. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe. Hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo, mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, ulipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia, kamwite. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni, akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Hata yule mtoto alipokuwa, ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye wavunao. Akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu. Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue kwa mama yake. Akamchukua akampeleka kwa mama yake, naye akakaa magotini mwake hata dhuhuri, kisha akafa. Mamaye akapanda juu akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu, akamfungia mlango akatoka. Kisha akamwita mumewe akasema, tafadhali uniletee mtu mmoja wa watumishi na punda mmoja, ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka nikarudi tena. Akasema, kwa nini hukumwendea leo? Sio mwandamo wa mwezi wala Sabato. Akasema, si neno.
Akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe, tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Basi akaenda akafika kwa yule mtu wa Mungu katika mlima wa Karmeli. Kawa yule mtu wa Mungu alipomwona kwa mbali, akamwambia Gehazi mtumishi wake, tazama Mshunami yule kule, tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki, ukamwambie, hujambo? Mume wako hajambo? Mtoto hajambo? Akajibu, hawajambo. Naye alipofika kwa yule mtu wa Mungu kilimani, alimshika miguu. Gehazi akakaribia muondoe, lakini mtu wa Mungu akamwambia, mwache, maana roho yake ndani yake ina uchungu, na Bwana amenificha, wala hakuniambia. Yule mwanamke akasema, je, naliomba mwana kwa bwana wangu? Mimi sikusema usinidanganye? Ndipo Elisha akamwambia Gehazi, jikaze viuno, ukachukue fimbo yangu mkononi mwako, ukaende zako. Ukikutana na mtu usimsalimu, na mtu akikusalimu usimjibu. Ukaweke fimbo yangu juu ya uso wa mtoto. Na mama yake yule mtoto akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Basi akaondoka akamfuata. Na Gehazi akawatangulia, akaiweka ile fimbo juu ya uso wa mtoto, lakini hapakuwa na sauti wala majibu. Basi akarudi ili kumlaki, akamwambia akisema, mtoto hakuamka. Basi Elisha alipofika nyumbani, tazama, mtoto amekwisha kufa, amelazwa kitandani pake. Basi akaingia ndani, akajifungia mlango, yeye na yule mtoto wote wawili. Akamwomba Bwana. Akapanda juu ya kitanda, akajilaza juu ya mtoto, akaweka kinywa chake juu ya kinywa chake, na macho yake juu ya macho yake, na mikono yake juu ya mikono yake. Akajinyosha juu yake, mwili wake yule mtoto ukaanza kupata moto. Kisha akarudi akatembea nyumbani huko na huko, mara moja akapanda akajinyoshea juu yake, na yule mtoto akapiga chafya mara saba, na mtoto akafumbua macho yake. Akamwita Gehazi akasema, mwite yule Mshunami. Basi akamwita, na alipofika kwake Elisha akasema, haya, mchukue mwanao. Ndipo akaingia akamwangukia miguu, akainama mpaka nchi, kisha akamchukua mwanawe akatoka. Elisha akafika. Halo Elisha akafika Gilgal tena, na kulikuwa na njaa katika nchi, na hao wana wa manabii walikuwa wakikaa mbele yake. Akamwambia mtumishi wake, teleka sufuria kubwa, wapikie wana wa manabii. Na mmoja wao akaenda nje kondeni ili kuchuma mboga. Akaona mtango mwitu, akayachuma matango mwitu, hata nguo yake ikawa imejaa. Akaja akayapasua pasua sufuriani, kwa maana hawakuyajua. Basi wakawapakulia hao watu ili wale. Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele wakasema, mauti imo sufuriani, e mtu wa Mungu, wala hawakuweza kula. Lakini yeye akasema, leteni unga. Naye akautupa ndani ya sufuria, akasema, wapakulie watu ili wale, wala hakikuwamo kitu kibaya sufuriani. Tena akaja mtu kutoka Baal Shalisha akamletea mtu wa Mungu chakula cha malimbuko, mikate 20 na ya shairi na masuke mabichi ya ngano guniani. Akasema, uwape watu ili wale. Na mtumishi wake akasema, je, niwaandikie hiki watu 100? Lakini akasema, wape watu ili wale, kwa kuwa Bwana asema hivi, watakula na kusaza. Basi akawaandikia, nao wakala wakasaza, sawasawa na neno la Bwana.
Nitasoma kwa msaada mtakatifu. Wafalme wa Pili sura ya 5. Basi Naamani jemadari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya Bwana wake na mwenye kuheshimiwa kwa sababu ya mkono wake Bwana, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma, na Washami walikuwa wametoka vikosi. Wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii Aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake, akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi. Mfalme wa Shamu akasema, haya basi, mimi nitampelekea mfalme wa Israeli waraka. Basi akaenda zake, akachukua mikononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10, akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule, kusema, waraka huu utakapokuwasilia, tazama, nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako ili apate kuponya ukoma wake. Ikawa mfalme wa Israeli alipousoma waraka, alirarua mavazi yake akasema, Je, mimi ni Mungu niue na kuhuisha, hata mtu huyu akanipelekea mtu nimponye ukoma wake? Fahamuni basi na kusihini, muone ya kuwa mtu huyu anataka kugombana nami. Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyararua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, Abana na Farpari mito ya Dameski si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Watumishi wake wakamkaribia wakamwambia wakasema, baba yangu, kama yule nabii angalikuambia kutenda jambo kubwa usingalilitenda? Je, si zaidi basi akikwambia jioshe uwe safi? Ndipo akashuka akajichovya mara 7 katika Yordani, sawasawa na neno la yule mtu wa Mungu. Naye
Naishi Delini.
Karibu sana.
Daniel na Joseph marafiki zangu ndio wamenikaribisha hapa, ndio ikabidi nishiriki mkesha wa leo.
Karibu sana. Karibu sana.
Mtakuwa nami.
Haleluya. Karibu sana. Karibu sana, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Nani? Emmanuel. Emmanuel, karibu sana Emmanuel. Karibu sana. Sisi ndo wazazi wako. Jisikie vizuri.
Bwana Yesu asifiwe. Emmanuel, eh? Mungu akubariki sana kwa kuweza kupata nafasi ya kuweza kufika. Tunawapenda sana vijana. So watu sisi tulivyo vijana, tunamtumikia Kristo. Mungu akubariki sana kwa wewe kijana ambaye umepata pia nafasi. Adui naamini atopenda. Lazima kuna mashambulizi hapa na pale, lakini unapoendelea kusimama na Mungu atakuvusha tu katika hatua kubwa zaidi. Huwa Ijumaa tunamkesha hapa, Jumapili huwa tuna ibada hapa majira ya saa 3, na pia Jumapili pia kuna ibada kwa eneo ambalo jingine tupo. Kuna kanisa jingine lipo Kidimu. Tukitoka hapa ndipo tunasaligi kule tunakuja huku. Kwa Mungu akubariki sana, uweze kuhudhuria hizo ibada ambazo zipo na watumishi wapo. Kwa pale ambapo utakwama tunawasiliana. Hii ndio neno ambalo Bwana anasema na kanisa. Nakaribisha mtu mwingine. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kushuhudia kuhusu mtihani wetu wa taifa ambao ulifanyika juzi na jana. Nasema napenda kushukuru Mungu. Namwambia Mungu asante kwa kuwa tulianza mtihani salama, tumemaliza salama. Hamna mtu aliyeumia, hamna mtu yoyote aliyefanya kitu kibaya. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu kwa hilo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina.
Basi ikiwa hakuna kuna yoyote.
Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu sana kwa neema yake kwa kuweza kukesha. Kiukweli kukesha sio jambo jepesi. Amina. Kukesha sio jambo jepesi. Na namshangaa Mungu sana jinsi ambavyo pia anatupa neema. Nakumbuka safari moja kulikuwa na rafiki yake kuhani Mnigeria, na yeye pia ni mtumishi. Ni mtumishi, walikuwa wanaishi Kibwegele. Siku tukawa tumeenda kuwasalimia, tukawa tunabadilishana habari ya utumishi na nini. Walishtuka kweli, wakasema nyie watu kila Ijumaa mnakesha, nyie watu mna nguvu sana. Kwa sababu wakati mwingine, wakati makanisa mengine kukesha mara moja kwa mwezi inakuwa ni ngumu. Nyie kila Ijumaa hapana, ni ngumu. I mean mna nguvu sana, alisema hivyo. Na mimi nikaanza kulitafakari hilo, mna nguvu sana. Lakini unajikuta tuna zaidi hata hiyo ya Ijumaa kwa wale ambao tunakaa nao sisi wanajua yani ni zaidi pia ya hiyo Ijumaa. Amina. Na kwa neema ya Mungu pia tunazidi kumuona sana Mungu. Tunazidi kumuona sana Mungu. Mfano kama mimi na zaidi ya karibu mwezi sasa hivi nilisafiri kwenda Mbeya nikarudi, tukawa na Mungu amefungua mambo makubwa, kazi nyingi sana, tukawa tunafanya kazi. Kwa hiyo tunatoka alfajiri tunarudi usiku, na bado unatakiwa pia uombe. Maana usipoomba pia ni wakati huo shetani yeye anakuwa anajua kwamba sasa hivi hao wamenibonda na sasa hivi wako busy na mimi nitawavamia niwashambulie. Maana anajua kabisa kwamba sasa hivi wako wapi, wameelekea wapi. Na mimi niwavamie, niwashambulie, niwapige, niwamalizie hapo, niwamalizie hasira yangu. Lakini kuomba ndiko hasa kunako kuwa ngao na msaada. Yaani chakula cha mtu wa Mungu ni maombi. Chakula ili tuishi ni maombi. Ukilema kidogo tu kiukweli kwamba umetolewa knockout. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Hata leo hii tumetoka huko, yani na bado huku tuna maombi na mifungo ujue. Na ukifungua, yani fikiria umetoka kwenye kazi umechoka. Na saumu yenyewe pia inachoka. Kwa hiyo ukishafungua mwili unatamani angalau upumzike. Yaani nimetoka nikamwambia Yesu, tuhurumie hata kidogo. Lakini sauti nakwambia agano, agano. Umepita huko njiani unalala, unafikiria hata kama ungeweza kuomba. Na bado Mungu anakupa nguvu, unaendelea mbele. Kwa hiyo huko tunasinzia, huko tunaenda hivyo hivyo, lakini Mungu anatukuzwa, Mungu anainuliwa. Kwa hiyo namshukuru Mungu hata kwa neema hii tena ya kuweza kukesha. Amen.